EST Z Crest. Asante kwa kuwa nasi, asante kwa support yako. Subscribe sasa ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Leo tunaenda kuonyesha simu inayosumbua mtandao. Simu yetu hii inaonyesha no service. Tukiweka betri na line inakuonyesha yenyewe kwamba ni no service. Ngoja tukuonyeshe line yetu hii hapa. Naenda kuonyesha jinsi ya utengenezaji wake. Kwanza ukiona line inaandika no service au emergency call, kitu cha kwanza inatakiwa ujue kitu gani kinachosababisha kitu kama hicho. Na ukicheki kitu kinachosababisha ni IC ya mtandao. Acha tuangalie inavyo search. Si unaona inachelewa muda mrefu, inachukua muda mrefu kusearch. Hiyo hapo inaonyesha emergency call, ikiamua inaandika no service. Sasa kitu cha kuzingatia, naenda kuifungua simu yetu hii. Tunaenda kufungua simu yetu hii hapa. Naona simu yetu hata nati hamna. Naenda kuibandua simu yetu hii. Nabandua taratibu, maana unaweza kuharibu baadhi ya vitu. Takiwa uwe taratibu. Simu yetu hii. Sasa hii simu yetu naenda kuangalia IC ya mtandao iko wapi. Kwa hapa cha kufanya tunatoa bati hii. Na imani tukitoa bati lazima simu yetu itatuonyesha IC ya mtandao ni iko wapi na tatizo tunalisovuje. Naenda kutoa bati letu kwa kutumia blower. Naenda kulainisha bati hili. Unaangalia vizuri ili usije ukabandua baadhi ya vitu ndani humo, nakuwa umeshaleta madhara. Unaangalia sehemu ya kuanzia.
Lakini unakuwa makini. Naenda kukuonyesha IC ya network ni iko wapi. IC ya network kwa hii simu ni hii hapa. Sasa tunaenda kuangalia, je, tutajaribu kusogeza ili muone IC ya network imetolea hapo. Naangalia IC ya network huwa ina tabia, yani ukitaka kujua IC ya network huwa kuna sehemu inatoa njia ambayo njia hii ukishuka nayo inaenda hii inashuka hii hapa. Kwa hapa tunaenda kurupu nyaya kutoka hapa na kuitoa nje. Tunaenda kufanya zoezi letu. Kwa hapa tunaenda kuua hii diode. Hii no sio diode. Tunaenda kuua aka natoa. Alafu pia tunaenda kurupu njia kutoka hapa na kuitoa nje. Tuangalie, je, bado itakuwa inaandika no service au emergency? Maana hapa tumeangalia imeandika emergency, lakini kwa mara ya kwanza ilikuwa inaandika no service. Ndio maana tumeona tunyoke moja kwa moja sehemu ya mtandao hii ya IC ya mtandao hii. Naenda kurupu njia na rupu, afu naonyesha. Nachukua waya ndogo, kuna zile waya inakuwa kwenye coin ya speaker zile na zenyewe zinafaa kidogo. Ngoja tuende tutatue tatizo. Pia vitu vingine vifuate. Natoa waya humu kwenye haka hapa, tunaenda kurupu njia nyaya yetu hii. Tunaenda kuisugua waya yetu kwa kutumia wembe. Kama sio wembe utatumia kitu chenye ncha kali mbele, kitu kilichonolewa. Natumia hivi kwa sababu ukichoma moto inakuwa ni kazi kuunga, kuweka risasi kwenye hii nyaya kwa wale ambao sio wazoefu. Naenda kuunga risasi yetu hii. Hapa tunaenda kuonyesha jinsi ya kurupu. Chukua gani yetu hii. Chukua gani yetu hiyo. Naenda kuchukua mashine yetu ambayo ndio engine, ndio simu yenyewe. Naenda kurupu njia. Najaribu kusugua gani kidogo ili tuunge kiurahisi.
Jaribu kuonyesha sehemu ambayo tunaunga, sehemu ya mtandao ambayo ni hii hapa. Naona tumeunga hapa sehemu tuliyotoa kadudu tu resistor